J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tarehe ya dabi ya Simba na Yanga imeshatangazwa, ambako Yanga ni mwenyeji wa mchezo na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Ikumbukwe dabi hii iliahirishwa, na huku baadhi ya watu wakitoa viingilio vyao, kuna wengineo wanauliza hatima ya viingilio hivi ni nini? Mimi naitwa Christopher Beda, nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Niko na mchambuzi Ramadhani MBWADUKE, tuzungumze mawili matatu juu ya dabi ya Kariakoo ambayo huenda ikaota mbawa ama ikachezwa. Na mzee data, naona uko sawa kabisa.
Naam. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Yes, na mimi pia nashukuru niko salama kabisa.
Hakika.
Yes. Mzee wa data, natamani tuzungumze kidogo hapa. Dabi ya Kariakoo imepangwa tarehe yake tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025. Ikumbukwe hii dabi iliahirishwa na imepangwa tarehe upya. Hapa kuna jambo najiuliza, wale mashabiki ambao walishalipia viingilio vyao, waliujaza uwanja wa Mkapa na mechi iliahirishwa, hawakutazama ile burudani ambayo walikuwa wamelipia. Kikawaida hili jambo likitokea, jambo kama hili likitokea, huwa hatima yake inakuwa ni ipi?
Du, awali yote kwanza wewe mkorofi. Mkorofi unajua kwa sababu gani? Yaani tunachambua viingilio kweli? Kweli serious. Yaani mambo ya 442, 442 Diamond umeaacha, sasa tujadili tena na viingilio.
Ndio kidogo angalau
Kana kwamba tunapitiliza sasa hapa.
najua sio mambo yako haya, ila sasa angalau nataka ni kama vile unanipa kama maoni yako. Sio hizi sio small details. Maoni yako angalau kwa upande fulani.
Sasa ushauri wangu kwako wewe kama chombo cha habari J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo, watendee haki watu wako kwa kuwatafuta wenye mamlaka.
Burudani na michezo.
Amba tunazungumzia bodi ya ligi, TFF, waeleze juu ya hatima. Ndio kazi yako mwandishi wa habari. Yaani huwezi ukaja hapa tuchambue viingilio. Hapo tutakuwa tumepitiliza. Lakini kimsingi tu ni kwamba kwanza vyombo vya habari, wewe ukiwemo na timu yako, mfanye jitihada kutafuta majibu bodi ya ligi. Bila shaka majibu yapo juu ya hatima ya viingilio vya mashabiki. Tunajua kuna gharama kubwa zimeingiwa, watakuwa wana hatua ya kuchukua kuhusiana na ile iliyotokea Machi 8. Ikumbukwe mechi ya Machi 8 dabi imewaathiri wengi, wakiwamo wadhamini. Kuna taarifa ilitolewa kwa mfano na Azam Media namna ambavyo waliathirika. Bila shaka bodi ya ligi, TFF wanajua namna gani ya kuwafariji wadau wao wakuu, kwa sababu unavyozungumzia wadhamini, unavyozungumzia broadcaster Azam Media na wadhamini wengine wa klabu zenyewe Simba, Yanga, wa ligi kuu, wote kwa vyovyote vile kuna neno la faraja kutoka kwa bodi ya ligi na TFF ili kutokatisha tamaa kwa kile wanachokifanya katika kuunga mkono ukuaji wa mpira wetu. Lakini pia mashabiki hawa ndio nguzo, ndio muhimu sana katika mchezo wa mpira wa miguu duniani kote. Machi 8 wapo ambao walitoa viingilio vyao, wapo waliosafiri kutoka eneo moja hadi jingine. Kwa vyovyote vile naamini miongoni mwa maeneo ambayo bodi ya ligi watayafanya ni pamoja na kuleta taarifa kuhusiana na kuwafariji hawa mashabiki. Kwanza, hatima ya viingilio vyao iko vipi? Manake hapa ni sawasawa na mtu ambaye umetaka huduma, umelipia halafu hujaipata. Manake utakuwa unadhulumiwa kiasi chako, jambo ambalo naamini bodi ya ligi hawawezi wakaliruhusu. Kwa vyovyote vile wana majibu kuhusiana na hilo, kwa sababu kinyume chake inaweza ikawa ikaleta picha mbaya, kwa sababu ni mali kupotea kwa uaminifu tunaweza kusema. Inaweza situmii neno wizi, lakini ni kwamba sio jambo sawa sawa, kwa sababu watu wamelipia tiketi zao kwa madaraja mbalimbali, mzunguko, VIP, zile categories VIPA na kadhalika, wanastahili kupata neno la faraja juu ya amana zao walizozitoa kulipia tiketi ya mchezo ule, kwa sababu iliahirishwa. Tangazo la bodi la kuahirisha mechi ile ilikuwa ni katika siku ya mchezo wenyewe. Wale wa kusafiri kutoka mikoani, kutoka nje ya nchi walishasafiri na kufika Dar, ambao siamini kama bodi inao uwezo kuwafidia kote huko zaidi ya neno la faraja. Lakini kubwa, viingilio walau basi hili naamini watakuja kutoa maelezo juu ya namna gani watawafidia wale ambao wamelipa fedha zao za viingilio, hatima ya viingilio vyao iko vipi. Sidhani kama litapita kimya kimya. Kama walisahau, bila shaka pengine kupitia jukwaa lako hili litawakumbusha. Ikumbukwe bodi ya ligi wanafanya mambo mengi makubwa kwa ukuaji wa mpira wetu licha ya changamoto mbalimbali. Sasa eneo kama hili, ili kuendelea kujenga imani kwa mashabiki, kwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu, ni dhahiri kwamba watatoa maelekezo ya faraja wale waliotoa senti zao, wakaacha kununulia watoto zao unga, wakaacha kuwanunulia watoto zao madaftari, wakaacha kuwanunulia kalamu, wakaacha kununulia panado pale ambapo labda walikuwa wanaumwa.
Na matumizi mengine, wakawekeza kwenda kushuhudia burudani ya dabi. Dabi miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Simba, halafu haikuchezwa kwa sababu zozote zile. Kwa mashabiki wao ni innocent, hawana hatia. Kwa hiyo lazima, naamini bodi ya ligi itatenda haki, hata mamlaka za mpira wa miguu, hata wizara inayosimamia michezo na mamlaka nyingine za kusimamia haki, sidhani kama zinaweza zikaruhusu hali hii. Najua bodi ya ligi ni weledi, TFF ni weledi, wanafikiri na watatoa taarifa juu ya namna gani bora ya kuhakikisha wanatenda haki hii ya wale waliolipa viingilio vyao halafu mechi haikuchezwa. Kwa hiyo haya bila kujali kwamba dabi Juni 15 itachezwa kama ilivyopangwa kwenye ratiba ama haitachezwa kama Yanga wanavyosisitiza kwamba watacheza kutokana na grievances, kutokana na malalamiko yao yaliyopo ambayo tunayafahamu, lakini vile viingilio hatima yake ikoje? Wanarejeshiwa vipi? Au nini kitafanyika kwa viingilio vile? Tusiwa preempt, tusiwaingilie mamlaka bodi ya ligi katika kuelezea swala hilo. Naamini inawezekana kwa sababu ulipaji viingilio katika uwanja wa Mkapa unafuata taratibu za, kuna N-card ipo kwenye system, inajulikana kabisa nani alilipa vipi, alilipa shilingi ngapi kwa tiketi ya daraja lipi katika mchezo huu. Kwa naamini watafanya jambo katika eneo hili.
Bwana mzee, hata umenieleza kwa uzuri kidogo pale, na mimi pia kuna mwanga nimeupata.
Kama ndivyo hivyo, bila shaka na watazamaji wako watakuwa wamepata kitu, ila nasisitiza ni mkorofi. Masuala ya viingilio kuyachambua huko ni kupitiliza.
Ndio.
Kila jambo lipelekwe kwenye mamlaka husika. Nasisitiza, sitaki kutumia neno acha uvivu na vyombo vingine watekeleze wajibu. Nenda kagonge kabishe hodi bodi ya ligi, huwa wanatoa ushirikiano. Sio hapo kina Karim Boimanda, waulize, watakupatia jawabu juu ya hatima ya viingilio, kwa sababu wao ndio watoaji taarifa. Mwingine yoyote atakuwa na mangamanga, sio jambo sahihi. Ni vizuri kupata taarifa rasmi kutoka kwenye mamlaka rasmi. Ni ushauri wangu, nisamee lakini.
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Shukran jazila.
Nikushukuru sana.
Shukran.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.